Thaniyan, adabu ya pili, min adabi naum, miongoni mwa adabu za usingizi ni an-naumu ala shiqqi al-aymani. An-naumu ala shiqqi al-aymani ni kulala usingizi kwa kutumia ubavu wako wa kulia. Hiyo ni katika adabu an-naum, an-naumu ala ash-shiqqi al-aymani, kulalia ubavu wako wa kulia. Hiyo ni katika adabu naum, na dalili ya hiyo ni hadithi ile ile ya Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu, baada ya kumwambia atawadhi, akamwambia thumma taji, kisha lala ala shiqqika al-ayman, juu ya ubavu wako wa kulia. Ala shiqqika al-ayman, juu ya ubavu wako wa kulia. Ala shiqqika al-ayman, kisha lalia juu ya ubavu wako wa kulia. Hivyo ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na usilalie ubavu wako wa kushoto. Sawa. Tayib. Baada ya hapo akasema adabu ya tatu, qira'atu ayati al-kursi. Adabu ya tatu min adabi an-nawm ni qira'atu ayati al-kursi, kusoma ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Hiyo ndio Ayatul Kursi. Sura ipo katika Suratul Baqara aya nambari 255, na imeitwa Ayatul Kursi linfiradiha bidhikri al-kursi al-ilahi, kwa sababu ya kule kuwekeka kwake kuitaja kursi ya Allah. Hakuna katika kitabu cha Allah cha Qur'an aya iliyotaja kursi isipokuwa aya hiyo peke yake. Ndio maana ikaitwa Ayatul Kursi. Umeelewa mpaka hapo? Wa min adabi an-nawm, na miongoni mwa adabu za usingizi, kulala usingizi, ni pale Sheikh aliposema wajma'u kaffaik. Kwa hiyo jam'u al-kaffaini liqira'ati al-ikhlas wal mu'awwidhatayn fihima, ni kukusanya viganja vyako viwili kwa ajili ya kuvisomea Suratul Ikhlas na Suratu Al-Mu'awwidhatayn, ambapo Al-Mu'awwidhatayn ni An-Nas wal-Falaq. Sheikh ametuambia wajma'u kaffaik, na kusanya viganja vyako viwili. Sawa. Kukusanya viganja viwili ni jambo maarufu mashuhuri, kama vile unataka kuomba dua. Tayib, ukishavikusanya soma Suratu Al-Ikhlas na Suratu An-Nas wal-Falaq, somea katika hiyo viganja, ndani ya hiyo viganja. Na ahlul ilmi wanatuambia kwamba utasomea hizi sura tatu, Suratul Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad mpaka mwisho, na Al-Mu'awwidhatan ambayo ni qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas mpaka mwisho hizo sura mbili.
Kishamaliza annafathu fihima, pulizia katika hiyo viganja vyako viwili vyote. Na annafthu ni nafkhu ma'riqi latifati, ni kupuliza ambao kumeambatana nini na mate kwa mbali, inaitwa annafthu. Annafthu ni ule mpulizo ambao umeambatana chembe chembe za mate kwa mbali, sawa. Hiyo ndio maana wamfuth fihima, inayoambatana chembe cheche za mate kwa mbali, usiwe mpulizo mkavu. Baada ya hapo, wamsahu bihima mastata'ta min jasad, utapaka hiyo viganja, kwa hivyo viganja vyako viwili ambavyo umevipulizia, mastata'ta min jasad, pale utakapoweza kufikia katika mwili wako, utapitisha kwenye mwili wako wote. Pale utakapofikia, usijikalifishe, duna takalluf, pasi na kujikalifisha. Sawa. Tayib, yani fanya vile utakavyoweza, sio mpaka mtu yani kabisa ajikalifishe kabisa, hapana. Nadhani hayo masala yako wazi zaidi. Utafanya hiyo mara ngapi? Mara tatu. Sheikh amesema tafalu dhalika thalathan, maana yake thalathan narudi kwenye nini? Tukarriru alqiraa, utarudia kusoma mara ngapi? Mara tatu. Wanaftha, na kupulizia, utapulizia mara ngapi? Mara tatu. Walmasha, na kujipaka, utajipaka mara ngapi? Mara tatu. Maratan baada marra, mara moja baada ya mara nyingine. Sawa, kwa maana utakusanya, utasoma, unakusanya viganja vyako, kisha utasoma nini? Suratu Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, mpaka mwisho, qul a'udhu bil falaq, mpaka mwisho, qul a'udhu bin nas, mpaka mwisho. Hapo na afu nafanyaje? Najipaka. Kimaliza narudia tena vile vile, najipaka. Kimaliza narudia tena vile vile, najipaka. Tayari hapo utakuwa umeshamaliza. Hiki ndicho ambacho kimepokelewa katika sunna na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hii an-nafthu imegawanyika katika vitu makundi mawili kama anavyotaja ahlul ilm. Yani sisi tulivyofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam, tumefundishwa sisi kupuliza katika sehemu ngapi? Mbili. Sehemu ya kwanza an-nafthu biha inda an-nawm, kupulizia viganja wakati wa kulala usingizi kama tulivyosoma hapo, sawa. Lakini mpulizo wa pili ni an-nafthu biha inda al-marad ala nafsihi au ala ghairi, ni kupuliza wakati wa maradhi juu ya nafsi yake mwenyewe au mwingine. Kawa anasoma Qur'an thumma yanfuth, kisha anampulizia, kisha anampaka, anapulizia viganja vyake, kisha anampaka mgonjwa mara ngapi? Mara tatu. Hii imethibiti katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, imethibiti katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Mtoto wako anaumwa au mkeo anaumwa au nani yeyote atakaye, basi akiweza mwenyewe atajifanyia mwenyewe, hawezi basi soma, somea viganja vyako, halafu vipulizie, halafu nafanyaje? Nampaka yule mgonjwa. Fanya mara ya kwanza, fanya mara ya pili, fanya mara ya tatu. Hiyo ni thabita kadhalika katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kaifia hiyo pia imethibiti. Imeeleka mpaka hapo. Kwa hizo ni baadhi adabi an-naum, hizo ni baadhi ya adabu za usingizi. Ziko nyingi, lakini hizo ni baadhi yake. Kwa hiyo tukizifanyia kazi hizi ni sali kuzijua zingine. Imeeleka mpaka hapo. Tayib, nasallallahu alaihi wasallam.